Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanifuatilia kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukilike utakuwa umenisupport sana, na niseme asante kwa wewe ambaye tayari umeshailike video hii hapa. Mimi binafsi nimeimba hapa mara nyingi kwamba before uamini kitu ambacho unaambiwa, always make sure unatumia jicho la tatu. Jicho la tatu namaanisha fikiria zaidi. Yaani wewe usiangalie tu kitu ambacho unaambiwa. Yaani unapoambiwa kitu, jaribu kukaa chini, piga hesabu zako. Jaribu kuimagine, mbona iko hivi na hivi? Mbona sio vile? Jaribu kujiuliza maswali, afu utakuwa vizuri. Lakini wewe kama ni mtu ambaye wewe ukipatana na kitu ushaamini hivyo hivyo ambavyo umeambiwa, trust me, then kuna vitu vingi sana hautapata vizuri. Hii kesi ya Albert, kuna stories mara mbili. And story ya kwanza imetupwa kando. Sasa kuna story ya pili. And media imeitembeza vizuri sana by the way. Ni media gani sasa hivi ina lead Kenya nzima? Of course kwa haraka haraka utasema Citizen. So Citizen jana imetupea taarifa kwamba Mukhwana alizungumza akasema kwamba Ojwang hakutakiwa kuuawa. Yaani ilitakiwa kwa punishment tu. Akatusimulia simu inatoka kwa Lagat inakuja kwa OCS, OCS anapiga simu station, wale station wanamhangaisha, kwa bahati mbaya anaumia, damu inatoka kwa mdomo, wanamtoa Mbagathi, imeshindikana, City Mortuary, story imeisha. But again, The Star, angalieni vizuri hapa. The Star siku 5 zilizopita walitupea ripoti kwamba, angalieni hapa, the Thursday Star, Ojwang tortured into coma in Karura. Sikiliza, Ojwang tortured into coma in Karura, ndo akarudishwa Central Police Station. Kutaka sasa kutengeneza story, akatolewa Central Police Station akapelekwa wapi? Mbagathi, kujaribu kutafuta tena ku create story nyingine, then akapelekwa City Mortuary. Sasa mbona hii story ya Karura inapotea hivyo? Mbona hii story ya Karura imepotea hivyo sasa hivi hatuizungumzii? Na The Star unajua sio media ya msitu, sio media ya msitu eti ni media tu ambayo haijielewi. Star ni media kubwa, mimi nakwambia. Fuatilia The Star vizuri. Sasa swali ni mbona hii Karura hatuizungumzii? Kwa sababu pale Karura tulikuwa tunampata nani? Lagat na dereva wake na watu ambao walikuwa wanamhangaisha au walikuwa wanampiga nani? Albert, kulingana na kitu ambacho wanatuambia The Star, The Star. So sasa hivi story ya Karura sasa hatuizungumzii. Why? Kwa nini hatuzungumzii Karura? Na hawa The Star ni watu ndo wanachapisha hizi stories. Kama DIG Lagat na madereva au dereva wake na watu ambao walikuwa wanapiga Ojwang, wameonewa or wamewekewa or wametengenezewa story or wanachafuliwa, kwa nini wao hawajachukuliwa hatua? Mbona The Star hawajaulizwa, nyie hii story ya Karura mmejua wapi? Hii story ya Karura nyinyi mmejua wapi? Kwani mnataka kuniambia story ya Karura imekuja tu from nowhere? No, there is something about hii Karura. Mpaka wanakuja kuweka The Star inamaanisha there is something about Karura. Or kama hakuna kitu kuhusu Karura, then watu wa Star watuambie hii story ya Karura walipata wapi? Or wachukuliwe hatua kama wanachafua DIG, wanachafua maafisa wa polisi, wanachafua serikali, basi wakamatwe na wao pia, tujue wao walijua wapi. But kama hawawezi wakafuatilia story ya Karura, kama hawawezi wakafuatilia hawa watu wa The Star, then it means there is something going on. And there is no way to assume kwamba hii ya Karura hii sasa sio story tena. Unajua hii haikuwa propaganda, hii ilikuwa ni news kabisa tulipewa. Haya, Citizen wameripoti hivyo. Sisemi wamedanganya. Sisemi wamedanganya Citizen. Wao wanaripoti kitu ambacho wameambiwa.
But again, kwa sababu wao wana influence kubwa, wana followers kubwa, mwisho wa siku kuna watu wataamini kitu ambacho Citizen wanasema kwamba ilikuwa ni cell, watu walitumwa wapigwe, but ni nini hiyo inakuonyesha kwamba hii story ambayo sasa watu wanaripoti ni ukweli? No, tufikirieni bwana. Wewe umejuaje kama ni ukweli hivyo hivyo ndo vitu vilifanyika? Nyie mnajuaje kama ni hivyo? Ni nini nakuonyesha? Lakini wangeendaje kumhangaisha mtu Central Police Station wakati wanajua vizuri ukimpelekea yule jamaa watu wanaweza hata wakamuua? Ha? Tocha mimi, yani mimi kulingana na ninavyofikiria, hii tocha ni kama ilifanyika nje ndo akapelekwa huyu jamaa ndani. Hizi stori za Mukhwana hizi kidogo mimi sitaki kuziamini. Lazima nitajiuliza, lazima nitajifanya, I mean, nitafanya research nyingi sana hapa. I don't want to just agree with whatever Mukhwana told media yesterday. I don't think kama mimi nitakuwa tu mimi nipo tu naamini everything ambayo Mukhwana anasema. Yes, kuna simu ambazo zilipigwa. That one I'm 100% sure. Hata Safaricom leo hii wanaweza wakatuthibitishia kwamba walikuwa wanaongea, communication ipo. DIG wachana na Kanja, hata umtoe kwenye hesabu. Nilikwambia Kanja huwa anatumika na msikii. Tuzungumzie DIG Lagat, tunamzungumzia OCS Talam na tunazungumzia Deputy OCS na tunazungumzia junior officers ambao walikuwa kwenye scene hiyo siku, mpaka na wale ambao walikuwa wanapeleka mwili pale. Wana uwezo wa kudanganya. And again, nataka niseme kitu eh. So angalia vizuri kitu ambacho kinafanyika. So the DIG's role is being reduced to he only told the OCS. He only told, yani yeye kitu ambacho alifanya ni kuambia tu OCS kwamba kuna mtu, while the Karura story which placed him and his driver at the scene is being erased. Hiyo inafutwa sasa hivi. They've pinned the case on unknown cellmates and junior officers. You'd need call logs, texts, and sworn statements to legally tag the DIG, but ground is already being prepared to bring him back and call it Vitina. Kenyans must be very careful with how the media is shaping this story. What's being left out is louder than what's being said. Mimi kwa upande wangu mimi nahisi hivyo. I don't know kwa mtu mwingine atasemaje, but for me sitaki kuamini chochote ambacho naambiwa na hawa watu. Jaribuni kuangalia stories ziko hapa mara ngapi? Mara mbili. So DIG yeye alisema tu, nataka uone namna ambavyo yeye anatoka kwenye hii story. Mimi nilisema tu jamaa ni punishment tu kidogo, aachiliwe, sikusema uawe. Lakini mimi nataka niwaulize, yani pale police station pale, yani mtu anapigwa huko, mshampea watu wanampiga pale, afu nyinyi mko tu comfortable, afu mnaenda kumwangalia mnapata bwana we. Yani kuna vitu tu havieleweki tu hapa. Kuna mambo mengine ambayo hayaeleweki na inabidi watu wafanye nini? Watu wajichunge, watu wawe serious na mambo haya ambayo yanaendelea. So nilikuwa najaribu kufuatilia reactions za viongozi tofauti tofauti kuhusu kitu ambacho kinafanyika, but again wanataka hii story ikufe. You know, Baba Ojwang tayari ameshapewa pesa huko and Baba Ojwang anashukuru sana serikali ya William Samoei Ruto kwa kuchukua mwanae kama I mean kuchukua mzigo wa mwanae and tayari ashapewa hela fulani, akina Gladys Wanga washampea pea pesa and of course Wakenya hawajafurahia kitu ambacho kimefanyika. In fact they are feeling like sawa, mazishi matanga inaweza ikawa ni akina Ojwang, Baba Ojwang huko, but justice inatakiwa kuwa ya watu wengine ili to protect maisha ya watu wengine. But again, the kind of leaders we have, the kind of leaders we have, unaona kama president akina nani, they know the truth. Of course ameulizia kwani what happened, what really happened, ni nini ilifanyika. Of course ashaambiwa, of course amekuwa na ma meetings kadhaa kadhaa, of course amekutana na maafisa wa usalama tofauti tofauti, au masiasa kina nani hao, najua amekutana nao, najua amewauliza what really happened, anajua everything, but again ndo a protect serikali yake, ndo isionekane kama wakubwa hawakufanya vibaya, ni wadogo walifanya vibaya. Lazima hizi stories zifunikwe, lazima kuna kitu kipewe media kiseme. Media lazima itangaze kitu, kwa sababu nao media inaaminiwa na watu wengi, kuna kitu lazima iuziwe watu. Sio kama tunaelewana hapo. So mambo ni mengi sana, but again I was watching a video, anaitwa nani? Anaitwa Fanya Mambo, alikuwa anazungumzia the kind of leaders we have And I want to tell you, nataka nikwambie kwamba most of the time sisi wananchi ndo I think tuna fail. Tuna fail kwa sababu tunashindwa kujua ni kiongozi wa aina gani tunatakiwa kupea nafasi. I think kwa upande wangu mimi naamini hivyo, kwa sababu you can imagine ODM ambao tumekuwa nao kwenye vita ya kupiga serikali hii hapa, siku hizi ili change mpaka the other day I was listening to Aladwa, sijui Aladwa, sijui ni MP wa wapi Aladwa. Hey, and Aladwa was like, after, imagine after nini, after two hii story ya Albert, and vitu ambavyo anazungumza Aladwa hata vinaweza vikakushtua. Sikiliza kitu ambacho anasema hapa Aladwa.
Saa hii sisi wa Ruto alisema ni mbaya, ni mzuri wakati huo, na sasa wanasema ni mbaya. Sisi tuko nyuma ya Ruto, tuko nyuma ya William Samoei Na Raila Amolo Odinga, UDA na ODM, ODM na wache iwaume, na kama itaenda kwa debe wacha tupige, labda siwadanganye ati Ruto atashinda kura.
Ndio hiyo. Ruto. Yeah. UDA.
Wewe unafikiria mimi nimeweka kwa kiti MP ukuje unishinde? Kama mmeniambia debe tatu na Linda amesema debe tatu, inawezekana kweli?
Haiwezi. Haiwezi.
Tudanganyane. Kura sahihi tunafanya kazi na William Samoei Ruto ambaye ni msafi kama msafi kama na kwao ni mchafu vile wanasema hivyo.
Baba. Baba.
Sisi kwetu asema Raila, yeye Raila ameshasema broad base, amesema broad base 10 bila 10 bila. Alafu wanataka kutuambia hapa ati oh, sasa mmeenda huko nyinyi ndio mnapatia Ruto si nini, nyinyi ndio mnapatia. Ambia Gachagua hapa hapana Nyeri. Na yeye tuliguza mlima, iliguzwa na sisi bado tunaguza mlima. Watu wa Western na Nyanza, tufungueni macho, tusitumiwe, tufungueni macho.
Bado mlima na gusu. Yes.
Naona kina Malala wakizunguka huko, sijui nani wakisimama huko, hiyo mambo si hatuko. Wangapi kwa broad base hapa? Broad base, broad base. Bas, tutame. Bas, mimi nimeelekeza, mimi nilipigia sikia, ni sawa. Hapo sawa. Mimi mliniingiza, haya nyamaza kwa hapo. Sasa mimi mliniingiza kura, mkanipiga saa 12 kura wakati tarehe 9, si ndio? So mlipiga kwa chama ODM na mimi nilikuwa nawaambia mpigeni president Raila Amolo, ndio nilikuwa hapo.
Ndio.
Sasa wengine wakatuambia tupige William Samoei. Haya, nani sasa president? Na Gachagua
Hayuko.
ako nje.
Haiwezi.
Sasa hata tufungue masikio, nataka niwaambie sasa ni aliyekuwa, si ndio? Hata mimi niliamka kama mimi ni meya asubuhi, nikarudi jioni kama former meya. Nataka kuambia mimi ni Mluya, na wewe kama utaki kusema kabila yako, shauri yako. Tutasimama na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto.
Kabila.
Hapo ndio tuko wenzetu, watu wetu wa kutoka Nyanza, na tusijifunge kwa jamu hii. Hakuna kubahatisha ati watu na kujipanga na kunywa machai ati ajenda. Huyo huyo Gachagua alipanga watu kupigwa kutupiga na matiaga. Ni wao kama ni kweli. Hapa kukulalika hii Jogoo Kenya mzima watu walipigwa jai kupona. Leo hii anatuambia yeye huyo ni one time. Hakuna chai ya bangi ya tuzoee. Hakuna chai ya bangi. 10 bila 10 bila. Sasa ule mtu mjinga toka Western na Nyanza afunge njaa iko tukubali, lakini njaa iletwa na kina nani? Njaa iletwa na kina nani?
Hao.
Sio ndio alisema hiyo?
Hao.
Eh, anasema sasa tuna support mtu ambaye alisema ati ni mzuri. Sasa yeye sisi kwetu yeye ni mzuri. Tutajikaza, mama nila kupanga wache ipangwe. Na kuna cha mtu ile tunakula cha yeye. Hata ile ilikuwa bonyo, mjue ni yenu.
Ndio hiyo.
Unajua hivyo. So mimi nawashukuru watu wa kutana 2027 kwa de, na mimi nasema mimi alishaniambia ziwezuli ile zote.
Yes.
Nasema date tatu.
Tatu.
So mimi niwashukuru, sina mengi, familia inaendelea home, tuomba Mama Felicitas, tuombe fa na sawa. Mama Felicitas simama.
Sasa hiyo ndo broad based ambayo tunayo. Hao ndo viongozi ambao mna expect wawatetee. Viongozi mimi nilishawaambia viongozi wetu wali, number one unawachagua, number two wanaanza kutengeneza utimu. Utimu kuna kiongozi wao ambao au viongozi wao ambao chochote ambacho wanataka ndo kinafuatwa. Umeelewa? Yani wakisema leo hii tuna support serikali ni hivyo tu, hawawezi wakauliza kwa nini.
Kesho wakiambiwa tokeni tu wanatoka. Hiyo ndo maisha ambayo watu wanaishi. The more tunaendelea kufuata wao, kuna vitu wanaenjoy na wanaenjoy kwa niaba yetu sisi, kwa sababu unajua sisi ndo tunawapa hiyo nguvu. And it's that time watu waanze kupiga hesabu, eh. Watu inabidi waanze kupiga hesabu, especially kama wewe mwenyewe ushajitambua kwamba eneo lako ni sehemu fulani and unataka labda kiongozi ambaye anaweza akakupigisha hatua, then kuna vitu inabidi tu drop jamani. Nilikuwa namsikiliza Fanya Mambo, and Fanya Mambo I think ana point ambayo ina make sense. Yeah, Fanya Mambo ana point ambayo ina make sense kwa sababu alikuwa anasema imagine leo hii kuna drug dealers, drug lords, kuna wafanyabiashara, kuna watu wa tenders, kuna makampuni tofauti tofauti wana sponsor viongozi ambao wanawamwagilia pesa, afu hao viongozi ndo wanataka nafasi hizi za UMP. And I think moja kati ya nafasi ambazo ni za muhimu sana ni hizi nafasi za wabunge, kwa sababu wabunge wana uwezo wa kufanya vitu vingi sana. And unakuta wakishakuwa sponsored wanaingia pale, wanaanza kusupport hizo hizo madawa ya kulevya, wanaanza kusupport hizo tenders, yani wao wenyewe wana protect biashara zao na vitu kama hivyo, mtazamaji wangu. So kwa upande wangu mimi imenipa wasiwasi nyingi sana, and sijui hata itakuwaje. Nina wasiwasi nyingi sana na namna vitu vinavyoendelea, and I think ana maoni yake when it comes to watu kuchagua viongozi. I think sikiliza hapa Fanya Mambo nini anazungumzia, alafu ndo tumalizie hii video.
A very good evening. This is your friend Fanya Mambo. I want us to have a very important conversation. Na kwa sababu ni usiku, I'll be very quick. It's an important conversation that we must have. Na hii conversation inanijamisha kidogo because when I look at my watch, it's around 10 in the night, 10:15, 10:20, 10:30. As we speak right now, there are some horrible, horrible characters who are having meetings. These horrible characters, some of them are drug dealers, some of them are members of LGBTQ, some of them are even devil worshippers, for all I care. But they're having a meeting. Do you know why they're having a meeting? They want to decide who will be the MP for your area, who will be the governor, the senator, the MCA. Why? Because they want to protect their business interest. Wanataka waeke wakora. And guess what? Those horrible characters even have money. Huwa wanachanga pesa, wanatoa pesa, wana finance campaign za some of the people they want to become your leader. So that when those people go, they can pass a horrible finance bill, they can do whatever. Those people can do what those horrible Kenyans would love to have done. Wewe uko na hado ya tatu, uko na matatu, uko na butchery, uko na mabiashara. And you're not interested in putting in 5 shillings to support somebody who is vying in your area, someone of good character. And then they fail, and then you say, aka kali campaign akakuwa na do. Then that horrible one who was put in there by the importers of sugar and the drug lords and the harlots of this world and all sorts of horrible characters becomes your MP. Na akienda bunge anapitishanga sheria bila hata kusoma because they don't care. They serve the interests of their masters. My good friends, if you are a church member, if you own a business, if you are doing something legit, if you care about where you're born, come together. In your constituency, in your ward, in your area, identify a good leader and put your money in that good leader. Because believe you me, no, whether utaeka pesa yako ama hautaeka, the horrible human beings are putting their money on candidates. Just that simple. The horrible human beings are putting a lot of money behind mannerless human beings. And they are sponsoring them to become members of parliament, members of county assembly, senators, governors, name it. If you want to change the whole country, start by changing your area. Start by saying, sisi business community ya constituency fulani tumeamua hatutangojea tuletewe drug dealer akuwe MP wetu. Because drug money will be used to support drug dealers. Na munakuja na munasema ni fulani na munatoa pesa na munaeka pamoja na muna support huyo na munakufa na yeye. Is the only way we shall change this country. Whether you like it or not, I have told you the truth. Sahi labda wana meet mahali usiku and they are smoking shisha And they are making decisions about you. And they are putting their money on their candidate. Na sisi tuko hapa tunasema, "I support so and so, I support so and so." Then you don't put money on that candidate and they lose. Then we have the country we have. Just go and think about it. Shikaneni kama business community ya every particular area. Support a good candidate. Because if you don't, the bad ones are doing it anyway. The bad ones are doing it. Yeah. Poleni sana. Have a good night.
Umemsikiliza vizuri, though unajua shida ya mtaani. Mtaani ni kama una pesa unaonekanaga mtu ambaye hawezi akaongoza. Kama una pesa, kama hutoi 100 100, 50 50, 1000 1000, watu watatu, yani ukubwa wa mwanasiasa kwanza vijijini ni ametoaga pesa ngapi? Alikuja amepita hapa stage, ametoa ngapi? Umeelewa? Amepita hapa stage lakini katoa pesa ngapi? Hiyo ndo swali ambalo watu watakuuliza. Now that's where the problem is, kwa sababu sasa hawa watu wanatumia pesa nyingi, wakishatumia pesa nyingi wanakuja kuzirudisha tena. You understand? But again, wetu ambao tunao mtaani ambao wana uwezo wa kufanya hizi kazi hatuwezi tukawapea. Though kuna Wakenya ambao pia wanaamini kwamba there is hakuna mtu ambaye anaweza akaongoza namna ambavyo inatakikana. These people are just the same, but I don't think. Mimi naamini kuna watu wanaweza wakafanya kazi vizuri sana but hawezi wakaaminiwa kwa sababu hawana pesa, hawatoagi 1,000, watu wawili watatu wagawane, so wanaonekanaga mtu ambaye haiwezekani. So sijui tutafanyaje, but mambo ni kama hayo. But story hii ya Albert bado tutaizungumzia. If kama kutatokea kitu kingine ambacho labda nahisi unatakiwa kusikiliza au kupata wewe kama mtazamaji ambao unafuatilia Double Updates, nitafanya hivyo. Yeah. But so far mambo ni kama hayo. Kuna stories I know wanajaribu kutwist twist hapa, but at the end of the day ukweli utakuja kujulikana tu. Unajua hata ukificha ficha ukweli utakuja kujulikana. Unaona kama hawa walitaka kufunika historia ya Ojwang, lakini he, ghafla damu nayo ikawa nzito. Anyway, niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi you make sure una subscribe. Yes, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umeni support sana. Ukilike pia the video utakuwa umeni support sana, and mimi nakushukuru sana kwa support ambayo siku zote huwa unanipea hapa. Kwa wale ambao wanatamani au wanataka kushare, there is no problem, nitashukuru sana wapate video na wao pia wapate uchambuzi kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.